Mbalimbali, waheshimiwa viongozi wa kidini na viongozi wa kisiasa, viongozi wa kiserikali na viongozi wa usalama mliohudhuria katika shughuli hii, ningependa tu kwanza kabla ya yote kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa hii ya kukutana pamoja katika kipindi hiki muhimu sana kwa nchi yetu, nikiwa naamini fika kwamba viongozi wa kidini, viongozi wa vyama vya kisiasa, viongozi wa serikali, vile vile na waandishi wa habari ni wadau muhimu sana katika suala zima la haki, amani, lakini vile vile na kuzungumzia nafasi ya mwanamke katika jamii. Na mada niliyopangiwa kuwa nizungumze mbele yenu inasomeka hivi: jukumu la viongozi wa dini katika uchaguzi juu ya haki, amani na nafasi ya mwanamke. Jukumu la viongozi wa dini katika uchaguzi juu ya haki, amani na nafasi ya mwanamke. Muda wetu ni mfupi sana na nimeona kwamba mhusika amezidi kuufinya zaidi. Kwa hivyo tutadokoa dokoa baadhi ya vipengele ili tuweze kutimiza malengo ya mada hii ambayo tumepangiwa. Katika mada hii kuna nukta muhimu sana za kujadiliwa. Ya kwanza ni majukumu, ya pili ni haki, ya tatu ni amani, lakini na mwisho kabisa kuzungumza kuhusu nafasi ya mwanamke. Haya yote yanahitajia muda wa kutosha, lakini tujaribu angalau kwa muda mfupi tuliokuwa nao kuweza kudokoa dokoa ili ile faida iweze kupatikana. Kwa ufupi kabisa, tunapozungumza kuhusu majukumu, tuna maana ya kwamba majukumu ni yale mambo ambayo yanampasa mtu kuyafanya. Majukumu ni yale mambo ambayo yanampasa mtu kuyafanya. Kwa hiyo tukizungumza majukumu ya viongozi wa kidini, tunamaanisha yale mambo ambayo viongozi wa kidini wanapaswa kuyafanya. Hii ndio maana yake. Na neno haki linaweza kuwa na maana nyingi. Kwa mfano, kisheria, haki ina maana ya kuwa ni maslahi ya mtu yanayotambuliwa na kulindwa kisheria. Maslahi ya mtu yanayotambuliwa na kulindwa kisheria. Hii ni maana ya haki kwa mujibu wa sheria. Lakini kwa mukhtasari, haki ni kile mtu anastahiki kuwa nacho, kile mtu ambacho anastahiki kuwa nacho au anachoruhusiwa kufanya au kupata kutoka kwa wengine. Ni kile ambacho mtu anastahiki kuwa nacho au anachoruhusiwa kufanya au kupata kutoka kwa wengine. Kwa hiyo tunapozungumzia haki, tunazungumzia kwa maana pana hivyo. Kwa mfano, si haki mtu kutoa rushwa, ni haki mtu kupewa huduma za kijamii, kwa sababu anastahiki kupewa, sio anastahili, anastahiki. Na katika makosa yanayotumika katika neno hili ni kusema kwamba huyu bwana alipwe stahili zake. Hapana, mtu hulipwa stahiki zake, na kama kuna adhabu huwa ndio stahili yake.
Kwa hiyo mtu anapofanya jitihada akafaulu mtihani, ni stahiki yake apewe tuzo, apewe zawadi. Na mtu anapofanya maovu akaadhibiwa, ni stahili yake, anastahili hilo. Kwa hiyo haki ni kile kitu ambacho mtu anastahiki kuwa apewe na wengine vile vile. Kwa hivyo kumtukana mtu si haki, kumsengenya mtu si haki. Mtu hastahili kubaguliwa kwa maana anastahiki kuheshimiwa. Hivi vyote ni haki ya mtu. Tukizungumza kuhusu amani, na lazima tuweke kituo kidogo hapa. Amani ni hali ya utulivu na raha na salama bila ya kuwepo na vurugu au fujo. Ile hali ya utulivu, salama, raha bila kuwepo fujo huitwa kuwa nini? Ni amani. Baadhi ya watu hudhani kwamba amani maana yake ni kutokuwepo kwa vita. Inawezekana kabisa jamii ikawa haina vita, lakini vile vile haina amani. Kama ambavyo inawezekana kabisa pakawa na ulazima wa vita ili kuleta amani. Na ndio maana Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa wakati mwingine huingia kwa nguvu mahala kwa ajili ya kuleta amani. Na sisi kama Waislamu, Qur'ani inatufunza kwamba ikifikia mahala watu wakagombana, basi fanyeni suluhu baina yao. Ikitokea kundi moja likakataa, basi Qur'ani imeamrisha kwamba lipigwe lile lilokataa, hatta tafia ila amrillah, mpaka lirejee katika amri ya Mungu ya utulivu, kwa sababu halitaki amani. Kwa hivyo nachotaka kusema ni kwamba si kila mahala ambapo hakuna vita kuna amani. Inawezekana kabisa ikawa hakuna vita na hakuna amani. Na vita vile vile vinaweza kuwa ni saini nzuri ya kutaka kuleta amani mahala. Hii inatupeleka katika kuzungumza dhana ya amani ambayo sisi wanadini na wale wana falsafa wanaiamini, ikiwa ni jukumu la wanadini kuizungumzia amani kwa maana hii tunaoizungumzia sisi. Sisi tunazungumzia amani ya ndani kabla ya amani ya nje, na hiyo ndiyo amani ya msingi kuliko amani nyingine zote. Kwa hivyo msingi wa amani ni utulivu wa ndani, sio wa nje. Wa nje ni matokeo ya utulivu uliokuwa ndani. Peace of mind. Mtu akawa ndani ametulia, hana wahaka, hana wasiwasi, hana kero, hana dukuduku, anaishi katika mazingira ya amani ndani. Hii ndiyo amani ya msingi. Ukimuona mtu anavunja amani nje, ni kwa sababu kwanza alikosa amani ndani. Huwezi ukaestablish amani ikiwa ndani wewe huna amani. Huwezi ukauza amani, huwezi ukawa ni agent wa amani kama wewe ndani huna amani. Kwa hivyo mtu mwenye husda na wivu anakosa amani. Akiona mtu ana neema au wenyewe wengine mnasema amebarikiwa, yeye anakosa amani. Mtu ambaye hawezi kusamehe akikosewa, anaishi na dukuduku na fundo linamtesa, linamnyima amani. Lakini akisamehe ana release, anaishi katika hali ya utulivu, raha na amani. Kwa hivyo wajibu wa kiongozi wa kidini ni kutangaza amani ya ndani kabla ya amani ya nje. Ni kufundisha amani ya ndani ambayo italeta amani nje, itazalisha amani nje. Mtu mwenye kibri, anayependa ukubwa, akiingia mahala kama hapa, asiwekwe meza kubwa mpaka kikao kiishe, hana amani, kwa sababu ana tatizo ndani. Lakini kama hana kibri, kila kitu kwake ni sawa sawa tu.
Mtu mwenye tamaa akinunua gari mpya, kesho akiona model nyingine nzuri zaidi anakosa amani. Anaweza kuiuza hata rahisi ile ili anunue hii mpya ya kisasa. Akioa mke wake mrembo mzuri, kesho akaona mwingine mzuri, anamtamani yule. Na sisi tunasema kwamba hata ukimlipa mshahara mkubwa hutotatua tatizo lake, kwa sababu ana tatizo la tamaa, hana amani ndani. Kwa hivyo jukumu la viongozi wa kidini kwanza ni kuijenga amani ya ndani kabla ya amani ya nje. Na amani ya nje ni matokeo ya amani anayokuwa nayo mtu ndani. Kwa hivyo tunaamini kama majukumu yetu kwamba amani lazima iwe from inside out, kutoka ndani ya moyo wa mtu kwenda nje. Haiwezi kutoka nje ikaja ndani. Hii amani ya nje hii tunaoihubiri sana inaitwa amani ya kisiasa. Inaweza isiwe na mazao mazuri. Amani ya kidini na kifalsafa ni amani inayoanzia ndani ya mtu kutoka nje. Na hili ndio jukumu kubwa la viongozi wa kidini. Sasa kuna mambo mengi yanayovunja amani. Tunaamini kwamba kama amani haijajengwa kuanzia ndani hatutoweza kuitoa nje, lakini kuna vitu vingine ambavyo tutavitaja tu kama njaa. Njaa inavunja amani. Na ndio maana tunasema dunia leo hii haina amani, kwa sababu dunia leo hii ina njaa. Na kila siku zinavyokwenda dunia inaendelea kuishi katika njaa zaidi. Ukitizama takwimu za FAO kwa mfano za mwaka 2018, utakuta kwamba watu waliokuwa na njaa duniani walikuwa ni kiasi milioni 820. Kisha 2000 na hiyo ni 2017 ilikuwa ni 811, 2018 820, 2013 842. Takwimu zinaonyesha kwamba njaa inazidi kwa mujibu wa FAO, na kama inazidi maana yake amani vile vile inaendelea kutoweka duniani. Lakini kwa haraka haraka wataalamu mbalimbali wanaonesha kwamba uzalishaji wa silaha duniani ni mkubwa zaidi kuliko uzalishaji wa chakula. Mtaalamu mmoja Dr. Francis Mulwa wa Kenya anatoa takwimu za kuonesha kwamba dunia inazalisha silaha kwa siku moja kwa gharama inayotosha bajeti ya Umoja wa Mataifa ya chakula, maji na elimu ya mwaka mzima. Yaani kwa siku moja dunia inazalisha silaha zenye gharama inayotosha bajeti ya mwaka mzima ya Umoja wa Mataifa ya vitu vitatu, ya maji, chakula na elimu. Sasa dunia si maskini kiasi hicho, bali umaskini ni kitu kimetengenezwa na binadamu. Kwa hivyo kinahitajia solution ya kibinadamu, sio masala ya majanga, kwa sababu wamefocus katika mambo mengine zaidi kuliko yale mambo ya msingi. Na ndio maana utaona chakula kinachotupwa duniani kwa mwaka mmoja ni zaidi ya tani bilioni 1. Tani bilioni 1.3. Hii ina maana kwamba kuna hali fulani ya kutoweka resource, rasilimali sawa sawa na mgawanyo mzuri wa rasilimali duniani. Sasa tukija katika nafasi ya mwanamke, ikiwa majukumu yetu sisi kama viongozi wa kidini kwa ujumla tunakubaliana kwa kiasi kikubwa sana na mashirika haya ya kiraia kama kina TAMWA na wengine kuhusu suala zima la kupigania haki za mwanamke. Sisi kama wanadini, na ni majukumu yetu sisi vile vile kulitangaza hilo. Na ili kumwezesha mwanamke kuna mambo mengi sana, lakini kuna mambo manne ya msingi ambayo yanaweza kuchangia kwa kiasi kikubwa sana kumwezesha mwanamke. La kwanza ni elimu, na hili ndio la msingi kuliko yote. Mwanamke akipewa elimu hakuna haja ya kupewa nafasi za upendeleo, kwa sababu elimu Itamtosha yeye kutosha nafasi yake yoyote ile. Kwa hivyo wataalamu wamesema elimu ni namba moja, lakini namba mbili ni kuwa anaweza kupata chochote, anamiliki fedha, anamiliki mali. Kuearn, kama ni kupata mshahara, kama ni kumiliki property, kumiliki chochote ambacho kinamfanya awe na uwezo wa kiuchumi. Kwa hivyo baada ya education, elimu, ni mwanamke kuearn uchumi, kumiliki uchumi, kuwa na uchumi. Hili ni jambo la pili linalomwezesha mwanamke. La tatu ni afya. Mwanamke akiwa na afya nzuri, afya ya kutosha, anaweza kukomboka, anaweza kuwa na nafasi katika jamii. La nne na la mwisho ambalo ndio lengo la mazungumzo yetu ni mwanamke kupata nafasi katika maeneo na mabaraza wanasema ya ku make decision, ya kutoa maamuzi. Na hii ndio nukta muhimu, kwamba hawa wanawake wana nafasi katika mabaraza yanayohusika kutoa maamuzi ya kijamii, katika mabaraza ya mabunge yetu, madiwani wetu, katika halmashauri zetu. Je, wana nafasi pale ambapo watu wanataka kutoa maamuzi juu ya jambo la kijamii, na wao wanaweza kusema lolote au wanaamuliwa na wengine? Na hapa ndipo tunapokuja katika kura, kwamba ni wanawake wangapi wanaweza kuwakilisha wenzao, wanaweza kusema hii ndio imani yetu, tunahitaji tusaidiwe hivi. Na hili la kutoa maamuzi linatakiwa lianze kuanzia katika hatua ya familia, kwamba katika familia, je, mwanamke anaweza kutoa mawazo yake? Je, anajua kipato cha mumewe? Je, anashiriki katika kusema kwamba tujenge nyumba ya namna gani? Anashiriki katika maamuzi yanayohusu maendeleo yao ya pamoja? Au baba akisema ndio kila kitu? Manake hajui wewe unapata kiasi gani, una mipango gani. Si lazima ajue, lakini unamshirikisha kiasi gani kama mwenzako? Au zikipotea tu ndo unatoa taarifa kwamba umepoteza ili akuliwaze, lakini unapopata hutoi taarifa ya kupata. Kwa hivyo masala ya kutoa maamuzi kwa niaba ya jamii ni sehemu ya empowerment, ya kumwezesha mwanamke. Watakapoendelea wanaume kutoa maamuzi kwa niaba ya wanawake tu, basi mwanamke hatakomboka. Sasa kisiasa, bunge letu linatoa maamuzi kwa niaba ya wananchi. Mabaraza ya halmashauri, madiwani wetu wanatoa maamuzi kwa niaba ya wananchi. Ni maeneo ambayo mwanamke anatakiwa ili aseme kwa niaba ya wanawake wenzake, kwa sababu yeye ndiye anayefahamu wenzake zaidi, yeye ndio anajitambua zaidi kuliko mwanaume anavyomtambua. Kwa hivyo sisi kama viongozi wa kidini ni wajibu wetu kuelimisha na kuitaja nafasi hiyo ya mwanamke. Ukija katika Uislamu, tumeamrishwa na mtume wetu kwamba elimu ni lazima kwa mtoto wa kiume na wa kike, kwa mama na baba. Na isieleweke vibaya kama alivyosema shekhe kwamba Waislamu wanamzuia mwanamke kushiriki katika nyanja za kisiasa. Na kwa sababu kawaida katika vikao kama hivi mtoa mada huwa anachokoza tu, tutachokoza baadhi ya mambo ambayo pengine tunaweza kujadiliana baadaye. Msingi wa tofauti, na hasa wenzetu wa TAMWA wayasikilize vizuri haya. Msingi wa tofauti katika suala zima la usawa na haki za mwanamke ni katika kuamini kuhusu role, jukumu la mwanamke katika jamii. Je, jukumu la mwanamke katika jamii ni zao na matokeo ya nature au nature? Tukisema nature tuna maana ya kwamba Je, maumbile yake, tofauti za kibiolojia ndizo zinazoamua majukumu ya mwanamke? Kwamba mwanamke kibiolojia anatofautiana na mwanaume, kifua chake ni tofauti, sauti yake ni tofauti, mwendo wake ni tofauti, maumbile yake kibiolojia na kisaikolojia pia, ana huruma zaidi, mpole, ana sympathy kuliko mwanaume. Je, haya maumbile ya kibiolojia na kisaikolojia alojengeka nayo mwanamke ndiyo yanayoamua jukumu lake katika jamii? Yaani nature yake ndiyo inayoamua, au ni nature kwa maana ya jamii ndiyo iliyomweka mwanamke pale, akiwezeshwa anaweza popote pale? Sijui kama hii tofauti imeeleweka. Na hili linaingia katika masala ya homosexuality na kile kilichotokea Uganda, kwamba sisi tunapozungumza kwamba haifai mwanaume kuoa mwanaume mwenzake, mwanamke kuoa mwanamke mwenzake, lakini kuna wanaume wanapenda hivyo, kuna wanawake wanapenda hivyo. Hili ni tatizo lao kijamii au kimaumbile? Likiwa ni tatizo la kisayansi, kwa maana ni nature yao, wameumbwa hivyo, sayansi inasema kwamba wako hivyo, patakuja hoja ya kwamba basi kuwanyima hilo ni kuwanyima haki za binadamu, kwa sababu ndio nature yao. Ikiwa la, huyu alizoeshwa tangu akiwa mdogo, akafanyiwa vitendo vibaya, akakulia ikawa havifahamu ila hivyo tu. Alipokuwa mtu mzima, yeye hatamani ila kufanyiwa hivyo, kwa sababu alizoeshwa tangu mdogo. Tunasema hili ni tatizo la kijamii, ni nature, sio nature. Sasa hilo linafaa kutatulika, ni tatizo la kimaadili. Na nchi za Ulaya miaka karibuni zikiamini kwamba tatizo ni nature sio nature, lakini sasa hivi wanaamini tatizo ni nature sio nature, yani tatizo la kisayansi tu. Sasa kuwanyima hayo ni kuwanyima haki zao. Kwa hiyo mwanaume akisimama hapa akisema anashukuru sana kwa nafasi yangu hii mlionipa, nimekuja hapa na mume wangu, na yeye ni mwanaume, ni sawa sawa. Na ndiko tunapokwenda huko. Sasa katika haya sisi tunasema kwamba harakati zote za kimataifa na mikutano yote ya kimataifa, ukiwemo ule wa 4 wa Beijing wa 95 na kabla ya hapo wa Nairobi na mingine miwili kabla ya hapo, na harakati zote za mafeminist za kupigania haki za wanawake, sisi wanadini tunazikubali, lakini kuna maeneo ambayo tunahitajia tushirikiane kuwekana sawa, kwa sababu harakati yoyote ile ambayo tunaichukua nje bila kujali tamaduni zetu, mara nyingine ina athari. Na nitawapeni mfano. Wakati fulani nikisoma, nakumbuka mwalimu wetu, napenda nimtaje hapa, Dr. Mrema, alikuwa akizungumza kuhusu masala mazima ya sexual harassment, unyanyasaji wa kijinsia. Na mara nyingi sana panazungumzwa mwanaume anamnyanyasa mwanamke. Inawezekana ni asilimia kubwa, na ndivyo ilivyokuwa. Lakini mimi nilimhoji nikamwambia hivi, dokta, tunakubaliana ni kosa mwanaume mathalan kumbaka mwanamke, lakini unaonaje wewe mwanamke anapotembea nusu uchi? Anapotembea nusu uchi huwa amembaka mwanaume kimawazo. Anambaka mwanaume kimawazo. Yule mwanaume akiwa pale mawazo yake yanakuwa yamebakwa, anahamia kwa yule mwanamke. Kisha mwanaume naye anakuja anambaka kimwili. Kwa hivyo wamebakana hawa. Na hili si kwa kujustify vitendo hivyo, lakini tunataka kusema kwamba jana walipokuja wakoloni walituita washenzi, hatuvai nguo. Leo dunia inazunguka, wamekwenda sasa hawavai na sisi hatuvai. Mshenzi ni nani? Kwa sababu sasa hivi sasa hawavai wao. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tukifanya kazi kwa pamoja na mashirika na taasisi hizi za kiraia kama TAMWA, tunaweza kuwekana sawa katika baadhi ya mambo ambayo yanahusu tamaduni zetu, kwa sababu majority ya Watanzania Ni Waislamu au Wakristo. Na wao wana mila, wana desturi zao, wana mambo yao ya msingi. Nimeletewa kikaratasi hapa, itabidi nivuke haraka haraka baadhi ya mambo. Dini, sisi kama wanadini, imewahi kutumika vizuri katika kuleta amani, kutetea haki na kutetea nafasi ya mwanamke. Na viongozi wa kidini majukumu yao ni kuwa na mchango chanya katika kuleta hivi vyote, mchango chanya. Tukienda kule South Africa tunaona mtu kama Askofu Desmond Tutu alipewa tuzo ya Nobel ya amani mwaka nadhani ilikuwa ni 84 kwa sababu ya kusimamia haki, kupigania amani, kutetea na haki za mwanamke. Lakini kwa sababu tumeambiwa nafasi hii ni ya kuambizana sisi, hatuna third person hapa, ni sisi tunaambizana kama viongozi wa kidini. Tunataka kusema hivi, viongozi wa kidini kihistoria wameweza kuitumia nafasi yao vibaya sana katika kuleta vurugu, vita na kuvunja amani katika jamii. Na historia hii mnaifahamu nyote. Kwa nini usekula umekuwa ndio utawala wetu? Kwa nini sasa hivi tunachokizungumza ni demokrasia ya kiliberali, liberal democracy, kama vile masala ya vyama vingi? Hili lilitokea kule Ulaya katika karne ya 15 baada ya zama za kiza, Dark Ages, kwa sababu kanisa lilikuwa linatawala. Kipindi cha kanisa kiliitwa ni Dark Ages, ni zama za kiza, kwa sababu ya matumizi mabaya ya wanadini kuitumia dini yao. Kuna Ukristo na kuna Wakristo, kuna Uislamu na kuna Waislamu. Lakini Waislamu walikuwepo Spain na kusini mwa Ufaransa mpaka mwaka 1498, na wao pia walifanya kiutawala mambo ambayo si ya Kiislamu. Kilichotokea ni kwamba baada ya watawala fulani kuchukua nafasi pale Spain, kuna mtawala akiitwa Ferdinand na mama akiitwa Isabella, waliwachoma Mayahudi hadharani katika masoko, waliwaua Waislamu. Na sisi tunafahamu kabla ya hapo karne ya 11 pakawepo na Crusade War baina ya Waislamu na Wakristo, vita ambavyo vilimwaga damu kwa kiasi kikubwa sana. Sisi Waislamu na Wakristo tunasema yalikuwa ni matumizi mabaya ya dini, haikuwa ni sahihi. Lakini haya mambo sio ya zamani tu, kwa sababu Ulaya ilipochoka na matumizi mabaya ya dini waliamua kufanya mapinduzi dhidi ya viongozi wa kidini. Huu ni ukweli, na ndio usekula ukaibuka kwamba tunataka secular government. Watu kama vile kina John Locke, mwanafalsafa wa Magharibi, kina Charles, kina Jean-Jacques Rousseau, Mfaransa huyu, kina Adam Smith, waliandika vitabu na wakatangaza uliberali kama solution la matatizo ya viongozi wa kidini. Sasa matatizo haya bado yapo, tunaendelea nayo bado kutumia dini vibaya. Leo ukienda pale Uganda, miaka michache iliyopita kulikuwa kuna Lord Resistance Army, chama kinaitwa Lord Resistance Army, kinatumia jina la Mungu Lord, lakini ni chama kilichodhulumu watoto. Nenda kule Nigeria kuna Boko Haram, watoto wa kike wametekwa, wamekwenda kuozeshwa. Hauwezi ukasema ni Uislamu, ni matumizi mabaya ya dini. Talibani kule, nyote mnafahamu kisa cha binti yule Malala Yousafzai aliyepigwa risasi kwa sababu ya kampeni zake za kusomesha mtoto wa kike. Na hawa ni wapinzani wa kwamba mtoto wa kike hafai kwamba atatoka akasome, akapigwa risasi. Lakini vile vile nenda sasa hivi katika nchi zetu utagundua kuna mambo mengi yanayofanyika ambayo ni kwa jina la dini. Hivi karibuni tu mwaka 1993, nyote mnakumbuka hapa ARUSHA katika diocese ya Meru, 90 mpaka 93, wamepigana watu, wameuana watu wa kanisa moja. Na diocese ya Pare kuna tatizo la Mwembe Chai miaka kadhaa iliyopita. Kuna tatizo la Al-Shabaab Kenya, wamefanya vurugu kule kwao hapakaliki, Lakini kwa jina la dini tunasema haya ni matumizi mabaya ya dini na sio mafunzo ya dini yanaamrisha namna hiyo. Na mifano ni mingi sana. Sasa hivi ukienda kwa mfano Lebanon, utagundua kwamba serikali ina makubaliano baina ya Wakristo, Waislamu Mashia na Waislamu Masuni. Wamegawana madaraka. Katiba inataka kwamba waziri mkuu awe katika dini fulani au dhehebu fulani, kisha rais awe dhehebu fulani au dini fulani, na kisha spika wa bunge vile vile naye awe nafasi fulani. Kwa hivyo nafasi zimegawanywa kwa sababu ya kidini. Na mimi imani yangu ni kwamba kila unapogawanya nafasi za kisiasa kwa misingi ya kidini, una cement zaidi fikra ya kugawanya. Ukiona mtu anaanza kukaa kihesabu mawaziri Waislamu ni wangapi, mawaziri wa Kristo ni wangapi, ujue hili ni tatizo. Na ni tatizo kwa sababu kuna wakati yule unayefurahia kwamba kwa kuwa ana jina la Kikristo ni mtu hana Ukristo hata chembe, kwanza anaweza kuudhuru Ukristo. Na yule unayempigania kwa sababu ana jina la Kiislamu hana Uislamu wote, anaweza hata kuudhuru Uislamu, lakini unaridhika tu na lile jina kwamba na sisi Waislamu tupo. Napenda kudokeza tu, taniruhusu. Wakati fulani nilikuwa nikitoka Dar es Salaam airport, nikakutana na bwana mmoja, sitomtaja jina, nikamsalimia kama Muislamu mwenzangu, lakini nilipokwenda kununua kinywaji chochote kile kama juisi, na yeye alikuja akawa anaulizia whisky. Tena ni hodari, anajua majina yote, namsikia akitaja. Lakini wakati fulani alipokuwa akigombana na mwenzake katika mambo ya mpira, alizungumza habari ya dini kwamba dini yangu mtu asiguse kabisa, akigusa dini yangu nitagombana naye, mengine sawa, lakini dini. Lakini mbona wewe ni mlevi? Mbona hii dini yako inakataza ulevi? Lakini alitaka kutumia opportunity ya dini kutaka kuleta vurugu. Sasa sisi wanadini hatuwezi kukubali, na tunasema kwamba matumizi mabaya ya dini ni kitu ambacho kimeendelea kwa kiasi kikubwa, na si siri kwamba hapa Arusha kuna mabomu 7 yaliwahi kuripuliwa. Kule katika mapango ya Amboni kulikuwa kuna watu, kule Rufiji kulikuwa kuna watu, na tulikuwa hatuna amani Arusha. Anayoyasema mkuu wa mkoa kwamba atamleta Sheikh Al-Hadi na wenzake ni kwa sababu ana historia hiyo, anajua kwamba hapa panahitajia sana kuzungumza habari za amani, japo tuko katika hali ya utulivu. Ndugu zangu, nadhani muda umekwisha, hautoshi. Nitasema kuwa sisi majukumu yetu kama viongozi wa kidini, kwanza kabisa tunaomba vyombo vya habari, serikali, lakini vile vile na vyama vya kisiasa viwape viongozi wa kidini nafasi. Wana mengi ya kusema. Ni kweli mnawapa nafasi ya kuomba dua, lakini haitoshi kuwa kazi yao ni kuomba dua tu, kwa sababu kuna dua nyingine hazikubaliki. Ikiwa nyie hamfati njia ya sawasawa, ile dua haina maana, lakini mkiwapa fursa ya kuwaelekeza pia njia. Tumezungumza amani, amani ya kweli inayopiganiwa na viongozi wa kidini ni amani ambayo inahusu maadili. Tizama sasa hivi viongozi wa kidini namna wanavyozungumza kuhusu maadili, lakini je, umeona wanasiasa katika kampeni zao wanazungumza maadili? Tumewasikia wangapi wanasema mkinichagua mimi nitaondoa hawa machangudoa wote, mkinichagua mimi nitaondosha baa zote zilizokuwa karibu na makazi ya watu, kasino ambazo zimejengwa katika makazi ya watu. Hatusikii wakizungumza na kunadi sera zao wakitangaza maadili. Sisi tuna matatizo. Hauwezi kumtuma mtoto dukani usiku, wakina dada wanatembea uchi. Tuelezeni kwamba mtatatuaje hili jambo. Na wanahabari wanaweza sana kufanya haya vile vile. Pelekeni habari nzuri, sio ikifika leo hii habari zinazotoka, mwenyekiti wa kamati za amani taifa amesema Muislamu anaweza kupiga hata whisky. Kwa sababu ndio ulichokiona wewe cha kusema, unapoteza maana yote ile. Japo intention yako ni kwamba watu wavutiwe wasome, lakini unapoteza maana yote ya kikao. Peleka taarifa sahihi.
ili wafikie wananchi. Lakini vile vile kutumia majukwaa ya kidini kuhubiri amani. Hii ndio nafasi yetu na tunahimizana kwamba haya ni majukumu yetu. Sasa hivi ni upepo umevuma, tutumie majukwaa haya kuhubiri amani. Mwisho kabisa, kushiriki katika jumuiya mbalimbali zinazohusu ushirikiano na amani na haki na kutetea haki za wanawake, kama vile jumuiya inayohusu kamati ya amani hii. Tuna jumuiya ya maridhiano ambayo kwa bahati nzuri sana vile vile jumuiya ya maridhiano Sheikh AL-HADY ndio mwenyekiti wake wa taifa. Ndugu zangu, nimechukua muda wenu mwingi, napenda kukomea hapa na utaniwia radhi sana kwa kuchukua muda wako. Asante sana, shukrani.